Leo nataka tujifunze juu ya pesa.
Today I want to talk about money.
Je, tajiri anaweza kuwa na shida kuingia katika ufalme wa mbinguni?
Can a rich man have issues getting into the kingdom of heaven?
Hayo ndiyo maada ya leo.
That's the teaching of today.
Je, pesa ni shida?
Is money an issue?
Kuna shida yoyote kuwa na pesa?
Is there a problem with having money?
Ukiwa na pesa kuna shida yoyote?
If you have money, is that a problem?
Nitarudisha.
I'll put it back.
Okay. Sasa hii kuna shida nayo.
Is there an issue with this?
Hii kitu haina hisia.
This thing doesn't have feelings.
Ni karatasi tu.
It's just a piece of paper.
Lakini hii karatasi ina mambo mengi.
But this paper has a lot of things.
Kuna watu wakiwa na hii karatasi,
There are some people, if they have this piece of paper, their life is great.
bwana, maisha ni mazuri. Wako huko juu.
They are high.
Mimi raha tu.
It's just joy.
Sasa nini tena itanisumbua?
What could possibly bring me down?
Na kama hii haiko, haizi lala.
And if this is not there, they can't sleep.
Hata saa hii nikikuuliza,
Even right now, if I ask you, how much money do you have in your bank?
una pesa ngapi katika benki? Unajua.
You know.
Na mtu akitoa ndururu huko,
And if somebody takes a penny, you will know.
utajua, kwa sababu unahesabu. Saa zingine unahesabu kila siku.
Sometimes you even count every day.
Lakini nikiuliza, tulisoma nini Jumapili iliyopita?
But if I ask, what did we read about last Sunday?
Labda umesahau.
Maybe you've forgotten.
Kwa hivyo hii kitu ni karatasi tu, ni karatasi tu.
So this thing is just a piece of paper. Just a piece of paper.
Lakini mara nyingine inatusukuma.
But a lot of times it pushes us.
Ukitoa unasikia uchungu.
When you give, you feel pain.
Unaweza kuwa wewe ndio unamiliki
You can either possess this
ama hii inaweza kukumiliki.
or this can possess you.
Kuna tofauti.
There's a difference.
Hii unaweza miliki hii
You can possess this
ama hii inaweza kukumiliki.
or this can possess you.
Ukimiliki hii hakuna shida.
If you possess that, there's no problem.
Unatumia unapotaka, unapeana unavyotaka, kwa sababu unatoa tu.
You use it as you like. You give as you like, because you're just giving.
Lakini hii kikumiliki, ukiitoa unasikia uchungu.
But if that possesses you, when you give, you feel a lot of pain.
Sasa kuna tajiri anakuja kwa Yesu.
So there's a rich man. He comes to Jesus.
Huyu kijana ni, tunaweza kufikiria ni mfarisayo kwa sababu ya vile tunaelezewa hapa.
We think that this is a Pharisee.
Anakuja kwa Yesu, anaambia Yesu, mimi nina swali, nifanye nini niingie ufalme wa mbinguni?
He comes to Jesus and tells Jesus, I have a question. What must I do to enter into the kingdom of heaven?
Yesu anamuuliza, umetii amri?
And Jesus asks him, have you obeyed all the laws?
Sema hiyo nimetii kila kitu, na nilifanya tangu nilipokuwa kijana.
And he says, yeah, that I've done everything. And I've been obeying since I was a youth.
Yesu hampingi.
And Jesus doesn't contradict him.
Kwa hivyo anasema ukweli.
So he's saying the truth.
Anamuuliza, anamwambia usiue, usizini, usimfanyie jirani uongo.
He's saying don't murder, don't commit adultery, don't lie.
Anamwambia hiyo mimi sina shida na hiyo,
And he tells him, on those things I have no issue.
niko sawa kabisa.
I've obeyed all.
Na Yesu hampingi,
And Jesus doesn't contradict him.
contradiction. Kwa hivyo anasema ukweli.
So he's saying the truth.
Alafu Yesu anamwambia,
And then Jesus tells him, if you've done all those things, I want you to go home, sell everything,
kama umefanya hiyo vitu yote, nataka uende nyumbani uuze kila kitu, alafu upatie maskini, alafu uje unifuate.
and give it to the poor. And then come follow me.
Ati nini nifanye nini?
And he said, Ati, what should I do?
Mimi nasema uende nyumbani uuze gari lako,
He said, go home, sell